Sisi sio waoga, sisi sio watoto, sisi sio washenzi, sisi tutadili na nyinyi. Hata leo hii mkiamua mtufukuze, tuko tayari kurudi by election, lakini penye baba aliwachia chama lazima tuendeleze wapi? Lazima tuendeleze wapi? Asanteni sana vijana ria, vijana ra.
Busia, nilikuwa hapa na nyinyi wakati tulikuwa tunafanya Senate mashinani, nikakuja hapa kwa stadium, mkanituma niulize maswali fulani, nikasema mliniambia hapa Busia hii mambo ya SHA haifanyi, hospitali yenu iko hapa. Tuliingia ndani, hakuna madawa. Ukiingia hapa Busia, hospitali iko hapa, laini hii yote unaona private pharmacies zinauza madawa. Ukweli ama uongo? Ukweli ama uongo? Ukiona, wacha niwaambie bwana, ukiona hospitali ambayo ni ya umma iko hapa, alafu laini hii mzima ni watu wa biashara binafsi ya kuuza madawa, ujue hiyo ndio makatela ambayo imehakikisha hakuna dawa ndani ya hospitali. Unaona hapa, hii ndio jeshi ya baba na ni timu ya kulinda mwananchi kutokana na ukora ya Kasongo, kutokana na ushuru ya Kasongo, kutokana na wizi ya Kasongo, kutokana na ufisadi ya Kasongo, kutokana na dhuluma ya Kasongo. Kama hamjui, viongozi ambao wamefika hapa Busia, Kasongo aliua vijana wengi sana hapa hapa ambapo tumesimama, na tunapouliza maswali wanasema ati sisi ni waasi.
Chama cha Baba Raila Amolo Odinga, hakuna mtu atauza chama cha ODM. Hakuna mtu atauza chama cha ODM, na hakuna mtu anaweza kuthubutu kumeza chama cha ODM. Na tunasema ya kwamba chochote ambayo chama cha ODM itafanya itatoka hapa kwa wananchi. Lazima wasikie sauti ya wananchi. Wangapi wamekubali chama cha ODM isikie wananchi? Ya tatu,
Hatuwezi tukatoa rais, hatuwezi tukatoa deputy president. Mimi nataka kuwauliza leo, huyu Sifuna si ametosha? Ngoja. Huyu Babu si ametosha? Haya. Haya. Mheshimiwa, halo. Haya. Orengo si anatosha? Karoli si anatosha? Hata Osotsi anatosha bwana. Sasa sisi ODM tutatembea, na mimi kama kiongozi wa Magharibi nataka kuambia wale viongozi wetu ambao tumechagua kama wabunge na magavanas, wengine wameogopa kuja hapa ati kwa sababu Ruto amewatisha. Ninawaambia mkuwe wanaume wa makende mbili. Hello?
Your Excellency the President, the people of Busia have said that for you to have any discussions with the ODM, first you must pay for the people you killed. Number two, they are also saying that before you can discuss with ODM, tell them what you did to the Mumias and Nzoia Sugar. Your Excellency, they are also saying a government that cannot take care of its most vulnerable people has no business being in office. Harambee! Harambee!
Chama cha UDA na kiongozi ya UDA Sababisha kifo ya Gen Z wengi hapa Kenya. Mimi najua hapa Busia kuna karibu watu kutoka Busia karibu watu 15 ambao waliuliwa wakazikwa, wengine wakazikwa mpaka Siaya. Na tunasema hivi, Busia oye! Busia oye! Hatuzungumzi na mtu yoyote mpaka hawa vijana wetu wapate haki zao.
Nataka niwaelezee vijana wenzetu, huyu ni babu kwa sababu bila babu, bila babu, babu. Na tunasema baada ya baba, baada ya baba. Kwa ajili ya hiyo na kwa sababu ya hiyo, tunataka tuambie Wakenya wote na Wanabusia ya kwamba hii ODM ya saizi, hii ODM hatuijui, kwa sababu hii ODM saizi ni ya wanabiashara. Saa zile wanaenda State House, wamewacha mama mboga wapi? Wakienda State House kuchukua pesa, vijana wako wapi?
Mjafunga, munasema aje Kasongo aende asiende? Wacha tuone mikono, Kasongo aende, Kasongo aende. Haya, mimi nataka niwaulize hapa Busia, wangapi wanapenda na walikuwa wanapenda Raila Odinga? Wangapi walikuwa wanapenda mzee Raila Odinga? Kati ya wale watu na hao ambao wamekaa hapa, wangapi wanafanana Raila Odinga? Wangapi wanafanana Raila Odinga? Wangapi wako na damu ya Raila Odinga? Wangapi wako na ideology ya Raila Odinga? Wangapi wako tayari kupigana kama Raila Odinga? Raila Odinga ako hapa, yuko? Ako hapa, yuko? Sasa tumekuja kuambia Busia, mumefungua hii safari ya vijana. Tumepewa